Itaajiri walimu wa masomo ya sayansi katika shule za sekondari za halmashauri ya mji wa Mbulu ili wanafunzi wapate ujuzi wa masuala ya sayansi? Naibu Waziri David Silinde anakwenda kujibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Zakaria Paul Isaya, mbunge wa jimbo la Mbulu mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2016/17 hadi mwaka 2019/2020, serikali imeajiri na kuwapanga walimu 17 wa sayansi na hisabati na mafundi sanifu wa maabara wawili katika halmashauri ya mji Mbulu kati ya walimu 10,418 wa sekondari na mafundi sanifu maabara 397 walioajiriwa katika kipindi hiko. Aidha, serikali inaendelea kuratibu zoezi la kuajiri walimu 6949 kwa nafasi za ajira zilizotangazwa mwezi Mei mwaka 2021, ambapo watapangwa kwenye shule mbalimbali zikiwemo na shule za halmashauri ya Mbulu mji.
Mheshimiwa Isai, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, Mheshimiwa Spika, majibu ambayo yanaeleza ni walimu 10 tu wa sayansi walioajiriwa kwa muda wa miaka 5. Hali inayopelekea wanafunzi wengi wa jimbo la Mbulu mji na maeneo mengine nchini kushindwa kufanya mazoezi ya sayansi. Na kwa kuwa tatizo hili limewagharimu wananchi kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwachangia walimu wa kujitolea katika shule za halmashauri ya mji wa Mbulu, nini kauli ya serikali ya kutusaidia walau tatizo hili linapungua katika halmashauri ya mji wa Mbulu pamoja na maeneo mengine nchini? Swali la pili, kwa kuwa sasa tuko kwenye mchakato wa ajira na majibu ya awali nilipofuatia wizarani walikuwa wamesema tuna walimu wengi wa sayansi na tatizo hili limewagharimu wanafunzi hao wasifanye vizuri. Je, serikali iko tayari sasa kutoa nafasi pekee ya kuondoa walau kiasi kubwa cha walimu, kiasi kubwa cha upungufu wa walimu kwa shule za sekondari katika jimbo la Mbulu mji?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, Mheshimiwa Silinde, tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zakaria Paul Isaya, mbunge wa Mbulu mji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swali la kwanza alikuwa anataka kujua kauli ya serikali ya kupunguza tatizo la walimu wa sayansi hususan katika eneo lake lakini na maeneo mengine nchini. Ni kama nilivyoeleza katika jibu la msingi kwamba Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuajiri walimu na tutaendelea kuangalia kada mbalimbali hususan kada za walimu wa sayansi pamoja na wataalamu na mafundi sanifu wa maabara ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo miongoni mwa vigezo ambavyo tumevizingatia sana, ukiacha vile vigezo vya awali ambavyo tulivitaja vikiwemo watu kukaa muda mrefu ambao hawajapata ajira, lakini miongoni mwa vigezo ambavyo tunavitumia sasa hivi ni pamoja na kuconsider walimu wa sayansi katika maeneo, katika ajira hizi ambazo tutazitoa hivi karibuni. Kwa hiyo mimi nimtoe wasiwasi tu kwamba serikali tutaendelea kuwapanga katika maeneo yote ikiwemo katika eneo lako la Mbulu mji. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Spika, ni ahadi tu kwa wabunge wote kwamba tutazingatia majimbo yote katika kipindi hiki kuwaletea walimu wa sayansi, lakini hatutawaacha na walimu wa arts ambayo wamesoma. Lakini swala la pili ni kwamba alitaka tu kujua ni namna gani tunawasaidia kuwatoa. Jukumu kubwa ni kwamba serikali itaendelea kuajiri kulingana na upatikanaji wa fedha, na kadri tutakavyoajiri ndivyo ambavyo tutaendelea kuwapanga. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante kwa majibu mazuri Mheshimiwa Naibu Waziri.